Mheshimiwa Charles Mahera, mbunge wa jimbo la Butiama mkoa wa Mara. Leo tuko hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ambayo yamefanyika katika jimbo la Butiama. Tangu uchaguzi mkuu uishe mwaka jana, mwaka 2025, nini unawaambia wana Butiama?
Asante sana ndugu George Marato. Kwanza kwa kukaribia hapa nyumbani. Ni kweli tangu uchaguzi uishe mwaka 2025, mimi kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi wa Butiama kwa ushindi mkubwa waliokipatia Chama cha Mapinduzi na kura nyingi nilizozipata mimi kuwa mbunge wa Butiama. Najisikia faraja sana kuwa mbunge wa jimbo la Butiama kwa baba wa taifa. Lakini nawashukuru pia wana Butiama kwa kura nyingi walizompatia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kata zote 18 ambazo zimepata madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuwa uchaguzi umeisha, hali ya Butiama iko shwari. Sisi wabunge, mimi mbunge wa Butiama pamoja na wabunge wengine tulikuja hapa Dodoma tukaapishwa na bunge likazinduliwa hili la 13. Baadaye tukarudi jimboni. Nilivyorudi jimboni, niliingia jimboni tarehe 3 mwezi wa 12, na nilipokuwa pale jimboni nilikaa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Na pale nimetembelea kata zote katika kubaini changamoto zilizopo na mafanikio yaliyopo. Kwa kweli kata ya Butiama, jimbo la Butiama nimelizungukia lote. Nilianzia kwenye kata ya Sirori Simba, nikaja kata ya Buswahili, nikaja kata ya Nyamimange, nikaingia kata ya Bwiregi, nikaingia kata ya Bukabwa. Nilipotoka Bukabwa pale nikaenda Bisumwa. Nilipotoka Bisumwa nikaingia kwenye kata kubwa kabisa pale ya Buruma, lakini nikatembelea kata ya Kukirango na nikaenda kata ya Kyanyari, baadaye nikaingia kata ya Masaba. Kote nimekwenda kipindi hicho. Na baada ya kutoka Masaba nikaingia kata ya Butiama. Baadaye nilirudi kata ya Butuguri nyumbani, ndio kata yangu, nikaingia kata ya Busegwe. Nilikwenda kata ya Muriaza ambapo nilitembelea mabarabara na miradi mbalimbali. Nikaingia kata ya Buhemba, nikaenda kule Matongo, na nilipotoka Matongo pia nikaenda mpaka kata ile ya Mirwa. Kata zote nimezitembelea na nimetembelea miradi 56. Miradi inahusu sekta ya elimu. Kuna shule nyingi sana zinajengwa, madarasa mengi yanajengwa, matundu ya vyoo, na fedha hizi asilimia kubwa zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo katika kipindi hicho nilihusika pia kuweza kubaini miradi ambayo fedha zilikuwa zimeingia tangu mwezi wa 7, lakini mpaka mwezi wa 12 bado madarasa yalikuwa hayajaanza kujengwa. Kwa hiyo tuliweza kuwahamasisha watumishi wa halmashauri ili waweze kuwa na wepesi na kasi kubwa ya kuhudumia hiyo miradi ambapo fedha zimeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kifupi ni miradi ya maji. Kwa mfano nimekwenda pale Mkiringo nikakuta kuna bomba ambalo limechimbwa na miaka 2 lakini walikuwa hawajaweka pump. Nilipopiga simu tu kufuatilia siku 2, mkandarasi akaenda akaweka pump pale, na niliwasiliana na manager wa RUWASA pale shuleni pale panaitwaje Mkiringo kwenye ile shule ya msingi. Kwa hiyo maji yakawa yamepatikana kwenye hicho kisima. Kwa hiyo mambo mengi yameshafanyika kwenye jimbo letu. Ukiangalia kwenye sekta ya elimu, shule za msingi mpya zimejengwa karibu shule 8, shule za sekondari mpya zimejengwa 9, na madarasa mengi na matundu ya vyoo na mabweni. Kwa kweli tunashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya 6, walifanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya elimu kama ambavyo nimekuwa nikisema. Lakini pia
Labda katika ziara hiyo ambayo umezunguka kata zote ambazo umezitaja, changamoto zipi ambazo ulizibaini katika jimbo lako la Butiama?
ndio changamoto nilizobaini ni kwamba nyingi ni kwamba miradi mingi na ilikuwa haiendi kwa kasi inayoridhisha, kwa sababu fedha kwa mfano zimeingia tangu mwezi Julai mwaka 2025, unakwenda kwenye maeneo kwa mfano unakwenda pale Ryamugabo, unakwenda kule Sania kwenye nani Matongo kule, unakuta ndio watu wanaanza kuchimba misingi. Ukiuliza watumishi wa halmashauri wanakuambia kwamba mfumo hasa wa NeST unalalamikiwa sana, lakini tulichogundua kiasi fulani ilikuwa ni uzembe wa watumishi, na hili nikaa nimesharipoti pia kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na tumeweza sasa kuhakikisha kwamba wakuu wa idara wanaanza kufanya kazi zao. Tunachowasisitiza sisi wakuu wa idara wafanye kazi zao kwa wepesi, kwa sababu Dr. Samia analeta fedha zinakaa, na wakati mwingine wananchi hawafahamu kwamba fedha zipo. Kwa hiyo ukitembelea Instagram yangu na masuala haya ya TikTok utakuta niliweza kubainisha fedha ambazo zimeletwa ni nyingi sana, lakini wananchi wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo tunachokiona changamoto ni hiyo ya uzembe wa kusimamia miradi kwa haraka, lakini pia tulibaini kwamba mtu mmoja anapewa kandarasi nyingi sana, mzabuni mmoja anapewa, yani unakuta ni utaratibu ambao nadhani walikuwa wamejiwekea pale, unakuta mtu mmoja anapewa tenda nyingi sana za kusupply vifaa. Kwa mfano ukienda kituo cha afya cha Mwibagi chenye mradi wa milioni 695, unakuta mtu huyo huyo amepewa kusupply vifaa mtu mmoja vya milioni 449. Unakwenda kwenye, kuna milioni 600 ziko Kukirango kwenye hospitali nani, kwenye kituo cha afya cha Kukirango, mtu mmoja amepewa milioni 500 kusupply, imebaki milioni 100 tu, mmoja huyo huyo. Kwa hiyo ukiangalia miradi hiyo miwili ni karibu mtu mmoja amepewa bilioni 1, kwa sababu milioni 500 jumlisha 449. Unakwenda kule Bumaswa unakuta amepewa mradi wa milioni 56. Unakwenda hapo hospitali ya wilaya mtu huyo huyo amepewa mradi wa milioni 56. Pale pale Bumaswa kuna mradi mwingine amepewa milioni 23. Kwa hiyo nilivyojaribu kujumlisha mtu mmoja huyo unakuta amepewa miradi katika miradi kama ya bilioni 2, mtu mmoja ana miradi ya bilioni 1.3. Sasa kule vijijini atapata fedha za kusupply? Kwa hiyo unakuta ni vilio kila unakokwenda, unajaribu kuuliza, wanasema hajaleta vifaa. Ukimuuliza na yeye sasa hawezi akamanage. Lakini hii tuligundua ni janja ya watumishi, baadhi ya watumishi kwenye idara ya manunuzi wakishirikiana na hao ili kusudi waweze kujinemesha. Lakini nilibaini changamoto za matofali mabovu, yote hayo niliyasimamia na nimeandika taarifa, nimemkabidhi DC. Ninayo hata hapa ndani ningeweza nikaisoma, lakini ile taarifa pia tumempa mkurugenzi mwenyewe kwa sababu hatufanyi kazi kwa majungu. Kwa hiyo nimebaini hivyo na tukaamsha ile ari ya wakuu wa idara kuanza kutembelea miradi. Enzi hizo za huko kwingine mtu unakuta anajiamini anakwenda likizo wakati madarasa hayajajengwa na Dr. Samia ameshapeleka fedha. Kwa hiyo tumeamsha amsha hiyo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto tulizokutana nazo. Baadhi ya vifaa vinavyokuwa wana supply havina viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tumesimamia, tumesema kuanzia sasa hivi haiwezekani. Lakini cha ajabu kilichoshangaza, zile kamati za mapokezi na za ujenzi, unakuta matofali ni ya ajabu, lakini wanasema wanalazimishwa na injinia wa halmashauri wayapokee. Kwa hiyo yote hayo tumeandika, naamini kuanzia sasa mambo kama hayo hayatatokea. Lakini fedha zipo nyingi, miradi inaenda kwa kusuasua. Unakuta mtu mmoja ambaye ni anasimamia ujenzi, unakuta watu wanahitaji ku apply ili wapate zile kazi, lakini unakuta anayepata ni mtu mmoja huyo huyo, hata kwenye ujenzi ni mtu mwingine ambaye unakuta amepata huyo huyo. Na kilichotushangaza, baadhi ya mtu ambaye anapata hizo tenda za ujenzi ni mtumishi, lakini mume wake ndiye anayefanya zile kazi, lakini ni mtumishi wa halmashauri. Yote hayo tumeyakataa na tumehakikisha kwamba hayatarudia. Baadhi ya watu wa aina hiyo wamesha submit baadhi ya tenda. Kwa hiyo vitu hivyo tumeviweka wazi ambavyo vinachelewesha. Kwa hiyo mtu mmoja na malalamiko ni mengi kwamba watu wanataka kuwa wazabuni, lakini inaonekana hawapati fursa za kuwa wazabuni, lakini mtu mmoja anapata zabuni wachache. Kwa hiyo hayo tumeyabaini, nadhani hayataendelea, tunakwenda kuyarekebisha.
Baada ya kutembelea jimbo na kubaini baadhi ya matatizo katika jimbo lako, nini mipango ulionayo kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo jimbo la Butiama?
Nadhani nitaendelea kutembelea miradi mbalimbali, lakini kingine, ndugu mwandishi, labda nikwambie kuna daraja linalotoka kule Nyabubumari, liko kati ya Nyabubumari na kwenye njia ya kwenda Mwibagi na Kwigutu pale. Ile nayo nilikuta ina hali mbaya, lakini niliwasiliana na watu wa TARURA kwenye RCC, mkuu wa mkoa alitoa maelekezo na tayari daraja hilo sasa hivi linajengwa. Kwa hiyo nitaendelea kulizungukia jimbo langu kuweza kubaini changamoto zilizopo, lakini na kuweza kuzitatua zile ambazo zinawezekana kwa kushirikiana na wananchi. Kinachonifurahisha, jambo la kujifunza ni kwamba katika vijiji vingi nilivyotembelea, nilikwenda Mliaza pale nikakuta wananchi wamejenga madarasa matano maandalizi ya sekondari. Nimekwenda kule Kizaru wananchi wamejenga madarasa. Nimekwenda Rwamkoma kule wananchi wamejenga madarasa. Kwa hiyo wananchi wanayo ari ya kujenga madarasa, ukizingatia kwamba itakapofika mwaka 2028 wanafunzi ambao wako darasa la 6 sasa hivi na walioko la 7 wote mwaka 27 wanamaliza. Walioko darasa la 5 wanakwenda na mtaala wa zamani ambao wanaishia na mtaala mpya ambao wanaishia mwaka 27 watakuwa darasa la 6, na hawa walioko la 6 wanakwenda 27 mwaka 20, wanakwenda la 7 mwaka 27. Kwa hiyo tutakuwa na makundi mawili yanayoingia kidato cha kwanza mwaka 28. Kwa hiyo wananchi wameanza kujipambanua kujenga madarasa. Kwa hiyo nadhani Na tutaendelea kushirikiana na serikali hii ya awamu ya sita ili tuhakikishe kwamba madarasa mengi yanajengwa. Lakini pia niendelee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ile fedha ya kukubali kujenga chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere ambacho ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kilimo, lakini amekuja kuitekeleza kipindi hiki wakati anajenga vyuo vikuu campuses kwenye mikoa 15 ikiwemo mikoa ya Kigoma, Lindi, Katavi na Kagera, na hapa kwetu Mara tukawa kimepatikana hicho chuo cha kilimo na teknolojia ambacho kinajengwa Butiama, lakini campus yake nyingine inajengwa Tabora. Kile chuo kitaleta mafanikio makubwa sana Butiama. Nadhani watu sasa hivi wanapata kazi pale za muda mfupi, lakini pia wananchi ambao wanafanya kazi kwenye hicho, watumishi wanaofanya kazi kwenye hicho chuo wameanza kupanga kwenye nyumba nyingi zinazojengwa Butiama. Naamini kitakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho pia kinafanyika pale ni kwamba serikali ya awamu ya sita hasa Butiama tangu ilipoanzishwa mwaka 2013 ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Lakini Mama Samia, Dr. Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatupatia sasa hivi jumla ya fedha kama bilioni 3.4. Kuna ujenzi unaendelea, japo majengo bado yanahitajika mengi. Lakini tunazo pia kata 18, lakini katika kata 18 kata 9 tu ndo zenye vituo vya afya. Kwa hiyo tuna kipindi hiki cha kuanzia sasa hivi na kuendelea mbele, mimi kama mbunge nitaendelea kuhakikisha kwamba nashirikiana na serikali ili angalau kata hizi nazo zipate vituo. Kuna kata kubwa kama vile ya Buruma haina kituo cha afya. Ukienda kata ya Bwiregi haina kituo cha afya. Ukienda kata ya Bumangi haina kituo cha afya. Ukienda kata ya Mirwa haina kituo cha afya. Ukienda kata ya Masaba haina kituo cha afya. Ukija kata ya Busegwe haina kituo cha afya. Kwa hiyo na hizo zote ni kata muhimu ambazo tunataka zipate kituo cha afya. Ukienda kule Sirori Simba hawana kituo cha afya. Kwa hiyo unaona kwenye sekta ya afya mambo yamefanyika makubwa, lakini kwa Butiama bado pia tunahitaji vituo vya afya. Naamini ukizingatia sasa hivi tunakwenda kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2050 na kwamba moja ya maeneo ambayo yanakwenda kupewa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba wanaongeza upatikanaji wa huduma za afya. Tumefanya vizuri, Butiama ilikuwa na hali mbaya, lakini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kwa kweli amefanya mambo makubwa. Mambo makubwa, na tuna imani kwamba kuna mambo mengine makubwa zaidi yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo ukija kwenye sekta ya elimu, kuna shule ya amali katika mkoa wa Mara, ni shule moja tu ya 1.6 bilioni iko Butiama pale, imejengwa, imefikia karibu asilimia nadhani 90 hivi. Kwa hiyo nayo itakapokamilika, ina maana wanafunzi wa mkoa mzima wa Mara watakuwa wanakuja kusoma pale masomo ya amali. Lakini ukija kwenye sekta ya miundombinu, bado kwa kweli barabara, kipindi hiki kuna mambo mazuri yalifanyika, madaraja mengi sana yamejengwa. Kwa hiyo unajua unapotaka kuleta barabara ziweze kupitika vizuri, kwanza unaanza na madaraja. Nimshukuru meneja wa TARURA wa Butiama na tunashukuru pia serikali yetu, madaraja sehemu nyingi nimezunguka kwenye jimbo zima, madaraja yameshajengwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa, na hivi karibuni hasa actually leo nilikuwa nimepokea taarifa, kuna daraja kubwa sana la Suguti ambalo liko pale kata ya Masaba. Nilienda kulitembelea nalo katika wakati nafanya ziara. Daraja ile limejengwa kwa teknolojia ya mawe, litakuwa linaunganisha kata ya Masaba, yani wilaya ya Butiama na wilaya ya Bunda. Ni daraja kubwa sana. Kwa hiyo barabara hizi nazo tutaendelea kuomba fedha ili ziendelee kujengwa ili ziweze kupitika hizo barabara kwa kiwango angalau cha changarawe. Na bahati nzuri kwenye ilani hii ya mwaka 25-30 kuna kilomita kama 210 za changarawe zitajengwa. Kwa hiyo naamini tutaongeza value kwenye namna hiyo, lakini kuna makaravati 275 nayo yatajengwa. Kwa hiyo yote haya nitaendelea kufuatilia kwa kushirikiana na serikali na sisi wananchi wa Butiama ili tuweze kuhakikisha kwamba barabara zetu hizo zinapitika vizuri zaidi. Kwa sasa nadhani tuko vizuri kwa sababu maeneo mengi ya daraja yameshajengwa. Lakini tunayo barabara muhimu sana na plan, mipango yangu, na kama ulivyosikia hata bungeni na hata alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuomba kura pale Butiama, tunamshukuru tulipomwomba hiyo barabara, barabara muhimu sana kwa uchumi wa Butiama. Ndiko ambako kama unavyojua Butiama maeneo mengi kuna madini hasa ya dhahabu, kuna migodi hii, wachimbaji wadogo wadogo, na hata hawa wachimbaji wadogo wadogo wameongoza kupata zawadi, wanasema nani, tuzo mara tatu wachimbaji wadogo wadogo hapa nchini Tanzania, lakini Butiama ndio imekuwa ikiongoza kwa kupata hiyo. Kwa hiyo Ukiangalia hilo eneo la Magunga ambako kuna migodi kama Irasanilo na kuna wachimbaji wadogo wadogo wengi na pako bize sana. Barabara hiyo ni barabara muhimu sana ya TARURA, lakini inasimamiwa na TANROADS. TANROADS wamejitahidi, wamefanya kazi nzuri sana. Ni barabara ya kilomita nadhani kilomita 34. Hiyo kilomita 38.4. Inaanzia Busegwe, inapita kwenye kata hiyo ya Busegwe, inakuja kwenye kata ya Muriaza, inakwenda kwenye kata ya Buhemba, inakwenda kwenye kata ya Mirwa, alafu inaingia kata ya Kitaramanga. Kwa maombi yangu makubwa ni kwamba, na hata ulivyosikia juzi naomba bungeni, hiyo barabara ikianza kuwekewa lami itakuwa barabara itafungua uchumi wa eneo hilo. Nadhani hata wachimbaji wadogo wadogo wanapita na gari zao hapo, mambo yao yatakuwa mazuri zaidi, lakini hoteli nzuri zitajengwa kule Magunga na mapato yataongezeka, na hivyo halmashauri nayo itapata service levy. Kwa hiyo ni barabara ambayo nina mpango wa kuifuatilia kwa ukaribu na nimepata imani kubwa, na kwa sababu ni ahadi za viongozi naamini tutaianza katika kipindi hiki cha awamu ya 6. Lakini tunayo barabara pia ambayo inaunganisha wilaya ya Butiama na Serengeti. Ni barabara ya kilomita kama 97. Barabara ile ni barabara muhimu sana, ndio shortcut ya kuingia Serengeti. Tukiweza kuiwekea lami, manake watalii watakuwa wanatoka Serengeti kwa haraka zaidi, wanakuja Musoma huku au wanatoka Musoma, kwa sababu kiwanja cha ndege tumehakikishiwa kwamba cha Musoma nacho wanataka kuanza kufanya test. Kwa hiyo tuna imani kwamba labda kabla ya Disemba mwaka huu kiwanja hicho kitakuwa kimeanza kutumika. Kwa hiyo watalii wengine wanaweza kuwa wanatua Musoma pale, wanataka kwenda Serengeti, wanakuja kwanza kwa baba wa taifa Butiama. Kwa sababu Butiama kama ulivyosikia hata juzi jana bungeni, kwa kweli Mheshimiwa Spika alikuwa anajaribu kuangalia, tujaribu kuangalia vivutio vingi vya kuvutia watalii. Akawa anajaribu kuongelea pia kwamba kuna ile nadhani ni papa aliwahi kuishi Tanzania. Akatoa ushauri pale, lakini kuna vivutio vingine kama vile Butiama kwa baba wa taifa. Kwa kweli watalii wanaweza wanakuja pale, lakini tukiweza kuboresha zaidi, barabara zikapitika vizuri zaidi, tukaboresha vizuri pale kwa Mwalimu kwenyewe. Na mimi nimewahi kwenda nchi mbalimbali, kwa mfano niliwahi kwenda Ghana, nikaangalia Ghana pale. Watu wanatoka sehemu mbalimbali kwenda kuangalia Kwame Nkrumah, wanaangalia gari aliyotumia na wanalipa fedha watalii. Kwa hiyo na sisi Butiama hapa kuna fursa nyingine kubwa, Wizara ya Utalii kwa kushirikiana na serikali na sisi wenyewe. Nadhani bado Butiama pale na kushirikiana na kina Madaraka, tuna ndoto kwamba Butiama, na hasa hivi karibuni nilikuwa naongea na Madaraka, anasema kile inapofika tarehe 14 mwezi wa 10 kunakuwa na wageni wengi sana pale kwa baba wa taifa. Na kama unavyojua bado kuna Roman Catholic wanaendelea na taratibu zao. Kwa hiyo nadhani ni sehemu mojawapo ambayo tukipaboresha patasaidia sana kuongeza utalii wa kuja kuona Butiama kwa baba wa taifa. Watu wengi wanapenda kujua huyu mwalimu alikuwa nani na aliishi wapi kwa sababu ya mambo yake. Watu wengi nchi nyingine za Afrika wanasoma sana falsafa ya mwalimu. Na ukiangalia hata falsafa ya mwalimu ya elimu inahusu elimu ya kujitegemea. Maana yake ina mambo matatu: maarifa, ujuzi na maadili. Kwa hiyo nchi nyingine wanasoma kwamba maarifa, mwananchi atumie akili zake na maarifa yake kuangalia, kubaini changamoto, fursa zilizopo kwenye maeneo yake ili aweze kuzitumia kuweza kuboresha maisha yake na kuleta ustawi wa wananchi wote kwa ujumla. Lakini pia alisisitiza masuala ya maadili kwamba lazima watu wawe na maadili, waiheshimu nchi yao. Hakuna nchi nyingine. Lazima wawe na maadili ya kuheshimu watu, kuheshimiana, kuheshimu viongozi waliopo na kujua kwamba maendeleo ya nchi hii yataletwa na sisi wenyewe. Lakini kwenye masuala ya ujuzi pia mwalimu alikuwa anasisitiza, ndio maana tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi alivyokuja akaielekeza Wizara ya Elimu kuboresha mitaala na ile muhtasari na sera ile imepitiwa, ambayo sasa mambo matano muhimu kwenye ile sera pia lipo jambo la maadili na historia ya Tanzania. Lakini kuna masuala ya mkondo wa amali na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo yote ukiangalia ni mambo ambayo kwa kweli kwa mfano tukipaboresha zaidi pale Butiama, na ninashukuru sasa hivi tumeomba lami kwa sababu barabara na kimekuwa ni kilio cha pale kwa mwalimu, wanataka barabara zile ambazo zinazozunguka pale angalau zipate lami. Kwa hiyo sasa hivi tumeomba kwenye fedha za maendeleo, tunaamini serikali itatupatia. Tumeomba karibu bilioni 3 angalau barabara zinazozunguka kwa mwalimu ziweze kupata lami. Lakini kumekuwa na kilio pia cha uzio kwa mwalimu pale, ng'ombe wanaingia, na unajua mwalimu alikuwa ni mpenda mazingira. Kwa hiyo hilo nalo sasa hivi tumejaribu kulifuatilia angalau pale kwa mwalimu papate fence. Kwa hiyo mambo haya yote tunakwenda kuyasimamia ili kwa kushirikiana. Lakini kwa Mama Samia ambavyo anavyoipenda Butiama, kwa kweli tunaweza kusema Mama Samia anaipenda Butiama kwa sababu amefanya mambo makubwa. Ulisikia alipokuja pale zaidi ya bilioni 345 zimeingia Butiama, sio jambo dogo. Kati ya hizo bilioni 102.5 ndio za Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere, bilioni 70.5 mradi mkubwa wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama, ambapo sasa ule mradi una capacity kubwa sana ya kulisha watu zaidi ya 233,000, lakini ni mradi ambao una maisha ya miaka 20. Sasa tunaenda taratibu, lakini sisi tunataka ule mradi kwa sasa tusisubiri sana, wananchi waanze kutumia maji. Na kama ulivyosikia juzi bungeni, kuna miradi miwili ambayo meneja wa mradi ameandika. Kuna miradi wa bilioni 4.8 ambao ule tukipata kibali, na juzi nilivyofuatilia pale bungeni wamesema kibali kitatolewa. Maana yake watu wa Matongo watapata maji, watu wa Kinyariri watapata maji, watu wa Buhemba watapata maji, watu wa Mirwa watapata maji, watu wa Magunga watapata maji, watu wa Tarani watapata maji. Lakini kuna mradi mwingine wa bilioni 3.5 nao tunauombea wizara itoe kibali ili kusudi watu wapate maji kwa ajili ya Buhemba na ni Bumangi, Muriaza, Butuguri, Busegwe. Na kuna mradi mwingine ambao tayari kuna fedha zimeombwa kama milioni 600, tayari tumepata milioni 200 kwa ajili ya kupeleka maji, mtandao wa maji Kiabakari, lakini na mtandao wa maji Butiama. Kati ya hizo milioni 600 tumepata milioni 200 na sasa ndio unaona mtandao unawekwa pale Kiabakari na Butiama. Lakini nakwenda kufuatilia zaidi wizarani tuweze kupata milioni 400 ili kusudi mtandao wa maji uongezeke. Angalau wananchi wa Butiama nao sasa wapate maji safi na salama, kwa sababu kimekuwa ni kilio kikubwa sana kwao. Na wakati mwingine wanalalamika kwamba maji yametoka Ziwa Victoria yamekuja mpaka Singida, kwa nini wao wasiwe na maji? Na kweli ukiangalia ni jambo la msingi. Kwa mfano hata kwenye kata anayotoka hatuna maji ya bomba, tuna maji ya visima Butuguri. Hakuna kata ambayo ilikuwa na uhakika sana, lakini sisi tunaona kwamba ni neema. Yaani mpaka sasa hivi tunaona kama ni ndoto kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali kutoa bilioni 70.5. Sasa hivi tuna maji angalau yako Ziwa Victoria yako ndani ya Butiama. Kwa hiyo kinachobaki ni mtandao, na bahati nzuri serikali hii ni serikali sikivu, na tayari nimeshafuatilia kwa karibu hizo bilioni 8 zikipatikana maji yatapatikana. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunaongeza, na ndio maana nikaa nimeomba juzi bungeni maji haya bilioni 4.8 zitakapatikana zitakwenda mpaka Mirwa, na Mirwa na Kitaramanka ni majirani. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na manager tena wajaribu kudesign upatikanaji wa maji kwenye kata hiyo asili kutoka Mirwa yaingie Kitaramanka ili yaweze kwenda yapite na Rwasereta yaende Nyambili yaende Sirorisimba, alafu kule kwa pembeni yaungane na Baranga ambako ni kata ya Buswahili. Tukapata maji hapo. Tutakuwa pia tumesogeza maji jirani na Serengeti kwa sababu Serengeti napo wana changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio mipango tulionayo ya namna hiyo, lakini bado tunaona tuna matumaini makubwa sana ndani ya miaka hii mitano ya Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuibadilisha Butiama, na mimi pia kama mbunge wao nitafurahi sana kuingia kwenye historia hiyo kwamba Butiama ni mahala patakatifu kwa baba wa taifa, kwamba Butiama ndipo ambapo rais wa kwanza wa nchi hii alipotokea, kwamba Butiama ndipo ambapo ni sehemu ambayo kwa kweli hakupendelea akiwa rais, na alijua kwamba lazima anataka kuendeleza maeneo yote. Sasa ni wakati mwafaka wananchi wa Butiama na sisi tuendelee kunufaika na matunda kwamba tulikuwa na rais wa kwanza kutokea Butiama, na kwa sababu hiyo basi barabara zetu nyingi ziweze kupata lami, wananchi wa Butiama waweze kupata maji, wananchi wa Butiama waendelee kupata, watoto wao waendelee kusoma kwenye shule ambazo ni nzuri. Na nikwambie, nimezunguka jimbo zima, nilipata stress kubwa sana kwa sababu kila kata nilipokwenda nimekutana na madarasa yana vumbi. Pamoja na kwamba mambo makubwa yamefanyika, lakini bado tuna madarasa yana vumbi Butiama. Nilikwenda Kurugese pale kata ya Buruma nikabaki nimesikitika. Nilikwenda pale kata ya nani, nilikwenda Kianyari pale Nyamikoma nikabaki nasikitika. Nimekwenda Buhemba nani Bumangi pale Nyamisarwe nikakutana na mavumbi. Na niahidi tu wananchi kwamba na mimi kwa nafasi nilionayo nadhani nitajitahidi kadri ninavyoweza. Yaani kwa naweza kama ningelipata wafadhili tupate simenti, maana yake ni kwamba kuna shule karibu 50 hivi zina madarasa matatu au manne ambayo wananchi watoto wanakaa kwenye vumbi. Butiama hiyo. Ukienda kwenye shule moja pale Magereza, kata ya Kamgegi, Madarasa ni vumbi tupu. Kwa hiyo pamoja na juhudi kubwa ambazo zimefanyika, bado tunahitaji Butiama waiangalie kwa jicho la huruma kidogo, angalau tuweze kupunguza hiyo vumbi. Kwanza Butiama, wananchi wa Butiama wengi ni maskini kwa sababu hatuna zao la zamani, kwa tunategemea zao la pamba. Na wakati mwingine mihogo nayo ndio wanalima kwa wingi, lakini mihogo bei yake ni ndogo kwa kweli. Kwa hiyo mapato ambayo tungelitegemea pia tupate kwenye halmashauri, tuna mipango ya kuongeza labda mapato kwa kushirikiana na wachimbaji labda wadogo wadogo. Kuna fedha hizi ambazo tunazipata kutoka kwenye viroba ambavyo navyo, lakini wanakuambia, wanalalamikia makusanyo hayo kwamba kodi ni kubwa. Kwa hiyo mapato kwenye halmashauri ya Butiama ukiangalia ni bilioni 2.47 ambazo ni kidogo kwa kweli. Wananchi pia wa Butiama bado wanalalamikia masuala ya mikopo. Sasa tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, labda katika hizi bilioni 200 za wajasiriamali tunakwenda kufuatilia angalau tuhakikishe kwamba wananchi wa Butiama wanapata kidogo. Kwa hiyo lakini ninavyoiona Butiama ina matumaini makubwa, matumaini chanya makubwa chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuboresha sekta ya elimu vizuri, tunakwenda kuboresha sekta ya afya, sekta ya miundombinu na masuala ya uchumi.
Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyosema kwamba Butiama ni eneo ambalo ni takatifu na Butiama ndiko alikotoka rais wa kwanza wa Tanzania.
Na
Je, unaridhika na heshima wanaompa Mwalimu Nyerere kama baba wa taifa na rais wa kwanza wa Tanzania? Leo mnalia kiwanja cha ndege ndio kinajengwa sasa, na leo mnalia barabara haijajengwa nyumbani alipozaliwa muasisi wa taifa hili.
Baba wa taifa kwa kweli wanamuenzi vizuri, lakini kama unavyojua nchi ni nchi kubwa. Kinachotakiwa ni watu wa kuendelea kusemea zile changamoto. Kuna wageni wanakuja Butiama, sio siri, wanasema wakifika Butiama pale wanashangaa, he, hivi hapa ndio kwa baba wa taifa? Kwa sababu kama huwezi ukawasemea kwamba kuna changamoto, kiongozi wa juu hawezi akajua. Kwa hiyo nadhani ni jukumu langu mimi sasa kama mbunge kuendelea kusemea kwamba kwa sasa kwa kweli Butiama, bahati nzuri mradi wa maji tunao, kwa hiyo tunahitaji wananchi wa kata za Butiama wapate maji. Nitaendelea kusemea kwamba Butiama kwa baba wa taifa panahitaji barabara za lami kuzunguka yale maeneo wanayoishi, waangalie na maeneo mengine ambako viongozi wengine wakotokea, hata wenyewe waangalie. Sasa hakuna kiongozi anaweza akasemea pale, kwa hiyo waangalie hiyo. Lakini na bahati nzuri kuna masuala mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanyia kazi sasa hivi, masuala ya maji pale kwa baba wa taifa, na kuna mambo mengine mazuri yanakwenda kufanyika. Barabara hizo za lami tumeahidiwa kwenye kuzunguka ile angalau campus ya baba wa taifa, lakini tunaamini Wizara ya Maliasili nao watakuja kuhakikisha wanakuja na vivutio, kwa sababu lazima tuangalie iandikwe historia yake vizuri, ili kusudi kwa kweli watu waweze kuja. Watu wanatoka mbali mbali huko wanakuja. Ukija Butiama pale utakuta wazungu wapo, watu wengine wanakuja. Kwa hiyo tukiandika vizuri nadhani na kuweza kufanya vizuri inaweza kuwa ni chanzo pia cha mapato. Lakini kiwanja cha ndege cha Musoma kwa kweli wastaafu wengi wanalalamika sana kwamba wanahitaji. Hata sisi ukitoka Dar es Salaam unakwenda Mwanza unatumia lisali 1.5. Ukifika Mwanza unatumia masaa 3.5 kwenye gari kwenda Musoma. Lakini bahati nzuri sasa hivi kama unavyojua viwanja vingi vinajengwa kwenye nchi yetu. Na juzi limeulizwa hilo swali na mbunge wa Rorya, wamejibiwa na naibu waziri wa uchukuzi, na unaona kwamba kiwanja cha ndege kile runway imeshakamilika. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni kwamba wanamuenzi. Kwa hiyo runway imeshakamilika, Dr. Samia amekamilisha, na waziri Kihenzile amesema kwamba wanakwenda kufanya testing ya kutua ndege pale. Kwa hiyo imebaki mambo madogo madogo yanakamilika. Kwa hiyo tunaamini ndani ya mwaka huu kiwanja cha ndege cha Musoma nacho kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo sio mbaya, lakini pia jambo lingine zuri ni kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa mwingine unajengwa Serengeti. Kwa hiyo mkoa wa Mara utafunguka. Kilio cha wananchi wetu kwamba barabara zile sasa zipate lami, na umesikia wabunge wengi wa mkoa wa Mara wanaongelea barabara zile za Tarime zinazounganisha na Rorya, zinazounganisha na Serengeti, na barabara hii ya Ikizu Sanzate. Tunaamini kwamba ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 hizo barabara zinakwenda kukamilika, ili na sisi Mara sasa tuweze uchumi uweze kunyanyuka zaidi. Lakini pia kama ulivyosikia wananchi wa Mara, wabunge, tunajaribu kuongelea kwamba angalau viwanda vile kimoja hapo kikifufuliwa, angalau hali ya uchumi wa mkoa wa Mara inaweza kuwa nzuri. Kwa hiyo kwa kifupi, na ukija sasa Butiama kwa sababu iko ndani ya Mara, kuna mambo mengine yakifanyika Musoma Watu wa Butiama tunanemeka nayo, ndio maana unaona naongelea kiwanja cha ndege kile kwamba sisi tunakihitaji zaidi, lakini kwa kifupi Butiama sasa inakwenda kuwa ni sehemu ya kivutio kikubwa. Chuo kikuu kile cha Mwalimu Nyerere kitaleta watu wengi, na kwa sababu pia alikuwa na hiyo falsafa ya kilimo, lakini ukija kuangalia tuna imani pia pale kwa baba wa taifa patarekebishwa vizuri, ambavyo mikakati ipo na ijua inaendelea. Kwa hiyo Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapaenzi vizuri kwa baba wa taifa kwa sasa.